Anasema nimekumbwa na mabalaa, nimekumbwa na matatizo. Matatizo hayo siku haiwezi kuhimili, wala mwezi hauwezi kuhimili, lakini sintosahau katika matatizo hayo ma balagha min jur'ati alqaum annahum ja'u bihuzmati alhatab. Sintosahau tukio hilo walipofikia kiwango wakabeba kuni za moto, kuni za moto kuni za moto zikaletwa, zimewashwa, zinawekwa ala babi dari Aliyin wa Fatima, zikawekwa kwenye mlango wa Ali na Fatima. Udrimat nnaru fi dhalika alhatab kuni zikawashwa moto. Uhriqa qismun min albab, sehemu ya mlango wa Fatima na Ali ukachomwa moto. Famfataha albab, mlango ukafunguka. Wahajama alqaum, mlango ukashambuliwa. Fatima raa anna rijala asbahu fi sahni ddar, Fatima akaona kwamba tayari watu wamekushaingia kuwashambulia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallam ala hadha an-nabiy al-mahmud siratuhu alladhi hina ja'ana bir-risala lam yabqa min shajarin wala hajar illa tuhayyihi nutqan hina yalqaha wa kallamathu jamadatu al-wujudi ala ilmin ka'anna laha hissan wa afwaha. Minni salamu ala an-nuri alladhi ibtahajat bihi as-samawati lamma jaza a'laha. Watukufu wa Islamu, hakika yanayozungumzwa kuhusu masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mengi, na Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi asema, minyaneni na watu wa batil katika mitandao, msikubali watu wa batil wakapata nafasi wakapumua, wakapata sehemu ya kuwapoteza watu, kisha watu wakakaa kimya. Ni kosa. Mashia wameona misikitini hawawezi kueneza dawa yao, sasa hivi wamehamia katika mitandao kwa ajili ya kuwapoteza Waislamu. Moja katika uongo na tuhuma anazotuhumiwa nazo sahaba Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu ni kuwa yeye alikwenda kuichoma nyumba ya Fatima. Hili tukio halina usahihi licha ya kuwa limeandikwa katika vitabu. Mwanachuoni Abu Muhammad al-Qahtani katika nunia yake anasema, la takbalan min at-tawarikhi kullama jamaa ruwatu wa khatta kullu banani, usikubali kila kilichoandikwa katika tarehe. Yani usisome tu kitabu cha tarehe ukaona kila kilichoandikwa ni sahihi. Hapana. Irwi alhadith almuntaka an ahlihi siyama dhawi alahlami wal asnani, pokea hadithi ambazo ni safi, zipokee kwa watu wake, kwa wasomi ambao ni wenye akili lakini ni watu wazima, kabni al-Musayyib wal-Ala wa Malik wal-Layth wal-Zuhri au Sufyani. Mahallu shahid, la taqbalan min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwat wa khatta kullu banani, si kila kilichoandikwa kinakubalika. Katika uandishi wa tarehe, hata mwanachuoni Al-Mubarakfuri kwenye Raudhatul Anwari kwenye mukaddima ametaja kuwa uandishi au waandishi wa tarehe zamani na baadhi yao mpaka sasa wameingiza vitu katika tarehe, vitu ambavyo si vya kweli au vilisikika vikisemwa, lakini watu hawakufuatilia usahihi wake. Moja katika matukio Ni tukio hili la kuwa Umar alikwenda kuichoma nyumba ya Fatima kwa amri ya Abu Bakari. Haya maneno si ya kweli, licha ya kuwa yapo kwenye kitabu Al-Musannaf ya Ibn Abi Shaiba, lakini sanadi hiyo Alimamu Suyuti asema kwanza ni munqati, sanadi yake ni munqati, na wanaochuoni wa ilmu ya hadithi wanakubaliana kuwa katika aksami za hadithi dhaifu ni pale hadithi itakaposifika kuwa ni munqati, lakini pia ikapokelewa katika njia nyingine, lakini ni mursal pia, sanadi yake ni munqati, wengine wasema ni mursal. Kwa nini? Kwa sababu wanasema riwaya ya kwanza ambayo ilipokelewa na Zaid ibn Aslam, Zaid ibn Aslam alinunuliwa na Umar katika mwaka wa 11 baada ya kufa kwa Mtume katika mwezi wa Rabiul Awwal. Zaid ibn Aslam alikuja kununuliwa na Umar katika mwezi wa Dhulhijja, na tukio hili kwa mujibu wa vitabu, yani hili tukio la kusema kuwa Umar alikwenda kuichoma nyumba ya Fatima, tukisema ni tukio la kweli limetokea, manake lilitokea kabla ya kununuliwa kwa Aslam, kwa Zaid ibn Aslam, kwa sababu Fatima aliishi miezi 6 baada ya kufa kwa Mtume. Baadhi ya vitabu vyasema alikaa siku 20, wengine wakasema mwezi mmoja. Kwa hiyo manake ile tukio lilitokea kabla ya Zaid ibn Aslam kununuliwa, kwa sababu yeye alinunuliwa katika mwezi wa Dhulhijja na Umar. Wakati Umar alipokwenda kufanya ibada ya hija kule Makka, ndipo alipomnunua Zaid ibn Aslam. Kwa hiyo Zaid ibn Aslam tukio lile hakuweza kuliishi wala hakuliona, na wakati anasimulia tukio hilo hakulinasibisha kwa sahaba yoyote, na hakueleza kuwa ni nani aliyemsimulia tukio hilo. Manake pia hapa kuna tadlisi katika riwaya, katika sanad. Na tadlisi, kama tukisema kuna tadlisi, tadlisi ni moja ya illa ambayo huifanya hadithi ikawa ni dhaifu, haikubaliki. Kwa hiyo maneno wanaochuoni ambayo wameeleza kuhusu hiki kisa ni kuwa si cha kweli, ni kisa ambacho ni dhaifu. Kwa hiyo Mashia wanatumia nguvu kubwa kumchafua Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Katika musnadi ya Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, Umar ibn al-Khattabi alimwambia Fatima, ya Fatima, ya binta Rasulillah, ma ahadun ahabba ilaina min al-khalqi min abiki, hakuna mtu tunayempenda sana kuliko babako. Wama ahadun min al-khalqi ba'da abiki ahabba ilaina minki, na hakuna mtu tunayempenda baada ya baba yako kuliko wewe. Haya ni maneno ya Umar amwambia Fatima. Halafu Umar huyu huyu aende akaichome nyumba ya Fatima, si kweli. Na ili ujue kisa hiki ni si cha kweli, wakati Umar anakufa, Ali ibn Abi Talib alisema, wallahi natamani nikutane na Allah nikiwa nimefanya matendo kama aliyoyafanya Umar. Kama Umar alikuwa amemfanyia uadui Fatima na mume wake Ali, Ali angetamani hivyo. Kwa hiyo kisa hiki si cha kweli. Na mwanachuoni alimamu Tabari rahimahullahu ta'ala kwenye mukaddima wake katika Tarikhu Tabari, katika safa ya 5 kabisa, Imamu Tabari asema, waliya'lami an-nadhiru fi kitabina hadha, yule ambaye atakuja kutazama kwenye kitabu chetu hiki basi ajue. Mukaddima wa Imamu Tabari ni mrefu. Kuna pahala akasema, Fama yakun fi kitabi hadha min khabarin dhakarnahu an ba'dhi almadhina, ile habari ambayo tumeitaja kuhusu watu waliotangulia, mimma yastankiruhu qari'uhu, habari ambayo anaipinga yule atakayeisoma, au yastashni'uhu sami'uhu, au akaiona kuwa ni mbaya yule atakayeisikia, min ajli annahu lam ya'rif lahu wajhan fi sihha, kwa sababu hajajua usahihi wake, wala ma'nan fi alhaqiqa, kisha akaona haina maana katika uhakika wake. Falyalam, basi mtu ajue, annahu lam yu'ta fi dhalika min qibalina. Al-Imamu Tabari yasema ujue hiyo habari haijatoka kwetu sisi waandishi wa vitabu. Wa innama utiya min qibali ba'dhi naqilihi ilaina, bali hiyo habari imetufikia sisi, tumeichukua kwa wale waliotusimulia. Wa ana, na mimi kama Tabari, innama addaina dhalika ala nahwi ma uddiya ilaina, mimi na wenzangu tunaifikisha ile habari kama tulivyofikishiwa. Haya ni maneno ya Imamu Tabari kwenye tarikhi yake, Tarikhu Tabari. Anasema kama utasoma kitabu chake cha tarehe ukakuta kuna habari ambayo ni mbaya, kuna habari inayowasema vibaya maswahaba, kuna habari ya kuwatukana maswahaba, kwa sababu riwaya hii pia inayosema kuwa Umar alikwenda kuichoma nyumba ya Fatima, katika Tarikhu Tabari habari hiyo iko. Kwa hiyo Imamu Tabari anasema ukikuta habari mbaya ujue hiyo habari sisi tumeisikia tu, kuna watu walitusimulia na sisi tukaamua kuiandika. Kwa hiyo wajibu wako wewe kama msomaji ni kuhakiki kile kilichoandikwa, je, ni sahihi? Kwa hiyo wanaochuoni wa tarehe wanatupa picha ya kuwa si kila kilichoandikwa katika tarehe ni sahihi. Alimamu al-Bukhari peke yake, kama sijakosea, yeye ndiye alisema kuwa lan udkhila fi kitabi hadha illa ma sahha. Alimamu al-Bukhari alisema mimi kwenye kitabu changu hiki Sahihu al-Bukhari sitoandika na wala sitoweka habari isipokuwa ile iliyosihi tu. Wanawachuoni wengine kwenye vitabu vyao wao wamesema wataandika habari yoyote, ima iwe mbaya au isiwe mbaya, wataiandika, lakini watakusaidia kitu kimoja, watakutajia watu ambao wamewasimulia hiyo habari. Na pia mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu Lisanul Mizan asema aktharu almuhaddithina fil a'sari almadhiya, wanachuoni wengi wa hadithi katika zama zilizopita, min sana miataini, kuanzia miaka 200 wa halumma jara na kuendelea, idha saqu alhaditha biisnadihi, wanapoiweka hadithi kwa isnadi yake wanasema an fulan an fulan an fulan, wakiweka hii sanad kisha na ile hadithi wakaiweka, i'taqadu annahum tabarra'u min uhdatihi, wao wanaitakidi kuwa hawana dhamana tena. Wanawachuoni wa zamani wa hadithi kina Alimamu Tirmidhi, kina Alimamu Al-Qurtubi, kina Alimamu Al-Baihaqi, wao dhamana walioichukua ni kuwa hadithi watakapoiweka watakutajia wasimulizi wa hadithi hiyo. Sasa wewe utakayekuja kuisoma ile hadithi ndio uangalie wale waliosimulia, je, walikuwa ni watu fika? Je, walikuwa ni wa kweli? Kwa sababu si kila habari yakubalika. Kwa hiyo hivyo hivyo Alimamu Tabari na wanawachuoni wa historia wanatueleza kuwa ndani ya kitabu cha Alimamu Tabari, Tarikhu Tabari, kuna riwaya zisizopungua 570 na kitu. Riwaya hizo ni za uongo, ni maudhuu. Kwa hiyo mtu akisoma ajue kuwa ndani ya kitabu cha Alimamu Tabari kuna habari si za kweli. Lakini kwa nini Alimamu Tabari Ameziandika. Imamu Tabari asema yeye kila habari ambayo itakayosimuliwa kuwa ilitokea katika zama za Mtume au zama za maswahaba, yeye ataiandika, lakini atakusaidia kitu kimoja, atakutajia waliomsimulia. Sasa habari hii inayosema Umar alikwenda kuichoma nyumba ya Fatima si habari ya kweli, ni habari ambayo ni ya uongo, ni habari ambayo ni munqati, ni habari ambayo ni mursal, ni habari ambayo ndani yake kuna tadlis. Watadlisu min alilal, tadlisi ni moja katika ila ambazo huifanya hadithi ikawa ni katika aksam za hadithi ambazo ni dhaifu. Kwa hiyo hakuna hoja katika hadithi hiyo. Umar na Abu Bakar hawawezi wakafanya hivyo. Wanachuoni wanaeleza wa historia kuwa kweli Ali alichelewa kutoa bai'a, lakini baadaye alikuja kutoa bai'a. Na kwa nini Ali alichelewa kutoa bai'a? Alichelewa kutoa bai'a, alisema mpaka aende kwanza akakae na watu wa familia, yani ahlu baiti, wakae wajadiliane, wazungumze, na mwishoni akatoa bai'a yake. Kwa sababu kisa hiki Mashia wanasema baada ya Abu Bakari kupewa ukhalifa, maswahaba wote walikuja kutoa bai'a. Sasa Ali yeye hakuonekana. Abu Bakari akamtuma Umar akamwambia, nenda kachukua bai'a kwa Ali, asipotaka ichome nyumba yake. Umar akafika nyumbani kwa Ali, akamkuta Ali yuko ndani na mkewe Fatima, akamwambia tokeni mtoe bai'a, wakakataa, akaichoma nyumba yao. Tena wana Mashia wanaongeza wanasema tena alimpiga, na Fatima alikuwa na mimba. Yani ni manjonjo anazidi kuongezwa ili aonekane Umar kuwa alikuwa ni mkorofi, alikuwa ni mtu mbaya. Aliwapiga mpaka ile mimba ikaporomoka, hakuweza kuzaa tena pale. Haya yote ni maneno ya uongo. Walaisa likadhibin ra'yu, na muongo bwana siku zote hana rai. Na muongo pia akisema uongo asiulizwe kuwa kwa nini umesema uongo, kwa sababu tukimuuliza kwa nini umesema uongo atatudanganya tena. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina.